Nyuma yangu ni chumba cha utafiti na ufugaji wa cricket katika chuo kikuu cha JKUAT Nairobi. Mbali na kelele wanaopiga kila usiku, wadudu hawa wana protini ya hali ya juu sana, hata kuzidi wale omena ambao sisi hula kila uchao. Karibu shambani tujifunze zaidi.
Nyenje ama cricket kimombo ni kati ya wadudu wanaoliwa ambao chuo kikuu cha JKUAT wao hufanya utafiti wayo.
Chakula ndio dawa namba moja, the first line of defense, chakula. Yeah? Mtu ambaye amepata lishe bora, amepata good nutrition, ako na uwezo wa kupigana ama kupinga magonjwa ambayo yanaweza muathiri mwili wake. Yeah? So when people are well fed, they are eating healthy diets. So lazima watu wakule vizuri, good nutrition, niweze kujikinga magonjwa. Hata huu wakati wa corona, si unasikia tumeambiwa immunity yako lazima ikue juu. So kama uko na lishe bora, that is good nutrition, your immunity iko juu, so unaweza kujikinga.
Dunia nzima kumeripotiwa wadudu wanaoliwa takriban aina 2000 tofauti tofauti.
And they cut across, unakuta kuna crickets ambao wanahabari wanaenda penda kuwaita nyenje, sijui kwa nini. Kuna grasshoppers, senene, kuna locusts. Locust tunawahitaji kwa Kiswahili, hawa juzi wamekuwa wakiswarm all over. Kuna mealworms, kuna black soldier flies, kuna mopane worms and many many others. Ni wengi, siwezi wataja wote, lakini hapa Kenya unakuta kuna specifically wale ambao tumefanyia utafiti, kuna crickets na ni different species of crickets. Tuko na grasshoppers, specifically senene grasshopper. Tuko na locust pia tunafanyia utafiti wa locust. Tuko na termites, hawa ni kumbe kumbe ambao wanaweza kuruka na tuna wakati kumenyesha, na pia kuko na black soldier flies, na kidogo kidogo pale tuko na mopane worm kule coast ambao pia tunawafanyia utafiti. So different, but hapa Jomo Kenyatta really tumesucceed kabisa kabisa na cricket, grasshoppers na black soldier flies.
Utafiti wa wadudu ulianza kitambo. Licha ya hiyo, hapa JKUAT utafiti wa wadudu waliwao ulianza miaka 15 iliyopita. Basi, ili wajue jinsi ya kuwahifadhi na kuwafuga kwa njia inayofaa, waligeukia maktaba.
Unajua utafiti wa wadudu ama entomology haujaanza sasa. Sisi kufuga tumeanza 15 years ago. But sayansi ya entomology ama ya wadudu ni very old profession. Yeah? So already kuna documentation, kuna science ambayo ilikuwa imefanywa ndio wakajulikana majina, wamejulikana hata wanapenda kuishi wapi, temperature, humidity, all those. Yeah? So sisi kile tulifanya ni kuenda tu kwa literature and we dug out a few basics. Then tukaja hapa na tukafanya kitu inaitwa ku adapt them to our environment. Yeah? So unakuta kule kwa shamba wanapenda kuishi, the temperature is about 20 to 30. So we make sure temperature yenye iko hapa ndani ni kiwango hicho. Humidity ni 60 70, pia hapa tunaweka the same humidity. Unaona? Chakula wanapenda kula nini huko kwa shamba ni matawi, majani magani, nini na nini. The same thing tunaleta hapa. Ikija ni kutaga mayai, kule nje tunajua wanapenda kutaga mayai kwa environment inakaa hivi. So tunawaletea the same environment. So yeye hatambui ya kwamba ako different in a different environment. Anafikiria bado yuko tu pale kwa wild. Naona? So they come here, wana relax. That is why hata umeona hawaruki, hawakimbii. Yetu wako na mabawa, wako na uwezo wa kuruka, wa kupaa, lakini hawapai kwa sababu they are comfortable. Yeah? They hata hawapigi a lot of noise kama vile wenye wako kwa nyumba wanapiga, because they are comfortable. Everything they need is here. We understood them, we gave them what they needed.
Wadudu hawa hujua wakati mtu anapowakaribia kwa sababu hisia zao ziko juu kwa upande wa kelele, sauti na ngurumo.
Basi ukitaka wavuna lazima ufanye kwa utaratibu na kwa polepole, na hakuna kile huwezi tengeza kutoka kwa wadudu hawa.
Kwa food technology tunasema a food product is only limited by your imagination. Yeah. Hiyo tunamaanisha kwamba unaweza fanya value addition kwa cricket in whichever way you can imagine, as long as umepata product ambayo inapendeza, ambayo iko na nutrients na ambayo consumers wataifurahia. Okay? So tuki harvest ama tukivuna, si pia ni kuvuna, tuki harvest crickets kutoka hapa, huwa tunawakausha na kutoka hapo then tunaweza fanya mambo mingi. Ya kwanza inaweza tengenezwa kama njugu karanga, inakuliwa kama snack, kama njugu. Pia inaweza kuwa milled, kuwa powder, na inaweza ongezwa kwa vitu nyingi, kwa ugali, kwa mboga, kwa chapati, chakula, kwa mukimo, anything, eh? Because ni protein, eh? So anyway ambao unaweza penda kuongeza protein, unaongeza, yeah? Kwa milkshake, anything, eh? Unaweza iweka pia kwa baked products, muffins, queen cakes, I mean cakes, biscuits, bread, anything. Si siku hizi naona mkate iko na, I don't know, oats, sijui njugu karanga, sijui nini, something you can weka. Hata kwa pizza, hiyo topping yake you can put in, yeah? You can put in whatever. You can actually then pia unaweza karanga crickets such that it becomes kama ka stew ya ugali, yeah? Stew ya fries, yeah? Kama vile unakula fish na ugali, you can eat crickets na ugali.
Manufaa yao nayo ni mengi mno. Kwanza ni chakula kizuri na kitamu kama mlo wowote ule ulioandaliwa vyema. Pili, wako na protini ya juu ikilinganishwa na wadudu ama wanyama wengi tunaowala.
People should farm and eat them because they taste good. The second thing is that they are very nutritious. Yeah? High protein. Tunasema crickets wako na protein mara mbili ya fish, mara mbili ya omena, mara mbili ya chicken, mara tatu ya beef. Yeah? So you, for the same kilo of cricket, you get more benefit in terms of protein, and which has better amino acid, which are good for your muscles and bodybuilding, etc. Unaona? Number 3 ni kwamba kufuga cricket haihitaji fedha nyingi. Yeah? Ukiwa na elfu zako 10, 20,000, umeset up shamba ya cricket. Na unaweza kuanza kufuga na kuharvest crickets. Yeah? So unlike ng'ombe ama kuku ambayo unahitaji maelfu, no, hii unahitaji tu pesa kidogo and you start off. Na wakati wakulima wanakuja hapa, tuna waonyesha different techniques za kufarm from very small scale hadi scale kubwa. Anaweza lima na bucket. Hii ni bucket ni shilingi 250. So akiwa na 1,000 ako na shamba ya cricket. Mwenye ako na uwezo wa kuweka greenhouses kubwa, naye anaweka mamilioni yake hapo. And tumeona kuna farmers hii Kenya who have invested over 100 million in crickets and they are making money. Yeah? There are others who have invested small buckets like this and they are also making money in their small way. Unaona? So kuna manufaa mengi ambayo hata mengine tunaenda tukidiscover pole pole tu. Sayansi haishi.
Miaka miwili ijayo, azimio lao upande wa wadudu wanaofugwa ni kuwa na kiwanda chao kikubwa.
Hapa kuna joto. 2 years from now actually tunataka tuone industries kubwa sana za edible insects. Kile tumefanya for now ni tumeset ground, very good policy infrastructure. Last year and last year but one, we were busy setting up regulations. So sasa tuko na KEBS standard ya insects, how to farm them. There is a standard now you can get, code of practice. Kuna standard ya dried edible insects, na pia kuna standard ya products that contain insects. Now gazetted, they are, you can go to KEBS. So you can pack your crickets and take them to KEBS and they give you a mark of quality. Yeah. And that is, hiyo imepea framework mzuri sana kwa industry now to commercialize. So in the next 2-3 years, I'm looking at industries coming up and merging and becoming big corporates to spearhead or to really commercialize edible insects in this country. And now hatufanyi tu Kenya, because once we are working with Tanzania na Uganda pia. Kenya ndio iko mbele. Tumefanya hizo, actually we forced, tuko na standards nne, including pia ya use of insects in animal feed. Uganda, they are following us very closely. They are wako karibu pia nao kuenact standards zao. Tanzania wako nyuma kidogo, but they are also coming. We are working. So eventually we'll have ile tunaita East African standard ambayo cuts across. Then from there to grow to ikuwe an African standard. Then from there ikuwe global standard.
Naye Daktari Kinyuru, himizo lake si kwa wakulima tu bali pia kwa watu wote ni hili.
Mimi ningependa kuwahimiza ya kwamba cricket ni chakula nzuri. Kuja tukule. Wenye wanataka kukua trained to get in touch with us, we train them waweze kufuga, na pia tuwafundishe jinsi ya kukula. Hatutaki tu wafuge alafu wakifuga hawajui kwa kufanya na cha kufanya na. Nataka wafuge waweze kupika vizuri, wakule, wapee watoto, wapee everybody who is interested, pia wapee kuku na fish na ng'ombe na kila kitu. I mean, and we are working hard. Ile siku nitafurahi ni ile siku nitatembea Thika Road na nikute watu wanauza crickets kama njugu karanga, 10 bob, 10 bob. That is the day I'll retire.